Waandishi, leo tumewaita kwa jambo moja kubwa. Nafahamu mnajua kwamba Zanzibar kwa ujumla wake na serikali kwa ujumla wake inajiandaa na mfululizo wa matukio yanayoambatana na sherehe za mapinduzi ya mwaka 64. Kwa hiyo leo tumewaita rasmi ni kuwaambia kwamba pia kwa sherehe za mwaka huu, mwaka ujao kwa maana ya Januari 12 zinazotarajiwa kuadhimishwa kilele chake, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda itaendelea kufanya maonyesho ya kimataifa ya biashara ambayo sasa mwaka wa pili huu tunaenda kufanya katika eneo la kudumu la maonyesho ya biashara. Utakumbuka kwamba kwa miaka 9 mfululizo maonyesho haya yamekuwa yakifanyika kwenye viwanja visivyokuwa rasmi. Maana unajua tulikuwa tunafanya kwenye viwanja vya michezo, viwanja vya pale Maisara. Lakini kuanzia mwaka jana baada ya serikali kuwekeza, tumekuwa tukifanya maonyesho kwenye viwanja vyetu vya kudumu vya maonyesho pale Dimani. Wengine wanaita Nyamanzi, wengine wanaita Dimani, lakini ili mradi mnafahamu kwamba ni eneo lile la Fumba la uwekezaji. Maonyesho haya kwa mwaka huu yanatarajiwa kuanza tarehe 1 Januari mpaka tarehe 15 Januari 2025. Lakini la pili ambalo tunataka tulicommunicate kwa wananchi kupitia kwenu waandishi wa habari ni kwamba kwa mwaka huu maonyesho yatafanyika Unguja na Pemba. Yatafanyika Unguja kama nilivyosema, yataanza tarehe 1 mpaka tarehe 15 Januari. Lakini kwa Pemba tutaanza kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 15 Januari. Na kwa nini tunapeleka Pemba? Moja ni kwamba tumeamua kama wizara kutumia maonyesho haya pia kufungua fursa za masoko kwa wananchi wa Pemba. Hii masoko ya kuuza na kununua kimaonyesho, kwa maana kuonyesha fursa za bidhaa, maonyesho ya bidhaa, lakini pia watu kupata kununua. Lakini la pili, kwa sababu pia tunaitikia wito wa serikali wa kufanya maadhimisho ya sherehe zenyewe za mapinduzi mwaka huu ambazo zinatarajiwa kufanyika kitaifa kisiwani Pemba. La tatu ambalo nimetaka kucommunicate na wananchi kupitia kwenu ni kauli mbiu ya maonyesho yenyewe kwa mwaka huu. Maonyesho ya 11 kwa mwaka huu. Kauli mbiu yetu tunayokwenda nayo ni biashara mtandao kwa maendeleo ya biashara na uwekezaji. E-commerce for trade and investment development. Tumekuja na kauli mbiu hii kwa sababu tunaamini kwa dunia inavyokwenda ni muhimu sana kutumia maendeleo ya teknolojia na mitandao na kutumia mitandao vizuri kibiashara. Kumeibuka wimbi sana la matumizi ya mitandao katika mambo yasiyokuwa na manufaa. Sisi tunaiona fursa, sisi Wizara ya Biashara tunaona kwamba mitandao iwe ya kijamii, iwe teknolojia yenyewe ya habari kwa ujumla wake, kwa kila aspect inao uwezo wa kutumika kibiashara. Na ndio maana tunaanzisha au watu mbalimbali wanaanzisha platform mbalimbali za kibiashara. Duniani huko kwa wenzetu wamepiga hatua. Mauzo mengi sana yanafanyika kidijitali, si ndio? Mauzo na huduma zinafanyika kidijitali. Kwa hiyo mambo haya tunataka kuyasisitiza, na sisi kama Wizara ya Biashara yenye dhamana ya ukuzaji wa biashara tunataka tusensitize sana matumizi ya mtandao. Sasa katika kulifanikisha hilo, mbali ya kwamba pale kutakuwa na physical, watu watakutana watauza, lakini tutaandaa kama wizara semina mbalimbali za watu wanaotoa elimu ya matumizi ya ufanyaji biashara kimtandao. Kwa hiyo wafanyabiashara watapata fursa ya kupata elimu na semina na mafunzo vipi wanaweza wakatumia mitandao katika kukuza biashara zao na huduma na huduma zao.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.